Kwa sababu ya vile tumefika hapa leo. Kuna hii maneno na mjadala ambayo inaendelea, mimi nimeshangaa kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa wale tulikuwa katika ile NADCO ambayo ilileta hii IEBC, na tulikuwa pale na Kalonzo Musyoka na wengine kina Eugene na wale wengine. Mimi nimeshangaa hivi majuzi naona wanalalamika tena, wanasema ati rais hakuwauliza hao na sheria ni hao waliandika. Ningependa kumuuliza ndugu yangu Kalonzo, tafadhali nionyeshe kwa hii sheria ambayo tulipitisha ni wapi inasema ati Kalonzo mpaka aulizwe. Ya pili, wakati nyinyi mlikuwa katika mamlaka na uhuru katika ile serikali ilipita, wakati mlikuwa mnaweka wale kina Cherera na wenzake, ni siku gani mlimuuliza William Ruto? Kama hamkumuuliza, mnangojea saa hii muulizwe na nani? Na unajua hii siasa ni kama mpira. Sasa kabla mpira ianze, umeanza kulia na kusema oh, referee, referee. Waswahili wanasema mchagua jembe sio nini? Sio mkulima. Basi pia mimi naweza ongeza mchagua IEBC sio kiongozi. Ukiona umeanza kulia mapema na kusema oh, huyu hajapata, sijui nani alifaa, hiyo inaonesha dhabiti kwamba wewe tayari umeshainua mkono na umesema Ruto 10 bila break, kama vile Wakenya wengine wote wamesema na kukubaliana vile nchi hii inaenda. Ile ambayo ningependa tu kuwaomba ni kuwaambia, wakati tunafanya siasa hizi ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya, tuzingatie yale ambayo tunazungumza kama viongozi, ili tusigawe nchi yetu ya Kenya katika misingi ya kikabila na misingi ya chuki. Nimeshangaa sana Jumapili iliyopita kumuona yule jamaa ambaye tulimfukuza ofisi ati anasomea rais, anamwambia wewe usiwahi kanyaga hapa Mount Kenya. Ningesema kitu lakini vile tuko tu hapa kwa kanisa. Yaani wewe unapimia rais hewa, wewe ni nani? Unamwambia utakuwa one term. Wewe mwenyewe hukumaliza half a term na unatisha wengine ati watakuwa one term. Wewe ni mtu bure ambaye hata hufai kujibiwa. Ni bahati mbaya tu kwa sababu ile maneno ilitokea ukapata nafasi hiyo, lakini tafadhali tuwe viongozi ambao tunaheshimu Kenya mzima, tukijua kila mtu wako huru. Hata wale ambao wanashindana na Rais William Ruto mnakaribishwa kila mahali, hata hapa Nandi Hills kuja ambia wananchi vile utainua kilimo, vile utatengeneza maneno ya afya, vile utainua uchumi hii ili maisha yao iweze kuwa bora. Tunataka siasa ya kushindana kwa sera, sio mambo ya ukabila na matusi na propaganda na uongo ambaye haisaidii taifa yetu kwenda popote.